Mkuu wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, Luteni Kanali Patrick Sawala amezuia kuondolewa kwa mitambo ya vifaa vya ujenzi vya mkandarasi kampuni ya Beko iliyopewa kazi ya ujenzi wa kipande cha barabara Mkongo Kipo kilomita 30 inayoelekea kwenye mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere baada ya kushindwa kuikamilisha kwa wakati. Kutoka Rufiji mkoani Pwani, Fortuna Selemani anayo taarifa zaidi.
Luteni Kanali Patrick Sawala amefikia uamuzi huo baada ya mkandarasi huyo Beko kuanza kuondoa mitambo yake ikiwemo magari na vifaa mbalimbali, huku wafanyakazi wakilalamikia malipo yao zaidi ya miezi 6 sasa.
Barabara hii wa Tanzania ni barabara muhimu katika mradi wetu mkubwa wa kitaifa wa kuzalisha umeme, ambao mradi huo unatakiwa ukabidhiwe mwakani mwezi wa 6 Juni 2022 kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kuondoa kwa mitambo hii kutasababisha barabara hii iharibike na mitambo au vifaa vya ujenzi wa kule kwenye mradi wetu usikamilike kwa wakati. Kuruhusu kuondoa mitambo hii manake ni kuhujumu mradi ule. Kwa hiyo OCD, narudia pale pale, mitambo hii isitoke ili barabara yetu iendelee kuwa imara, vifaa vyetu vyote vya ujenzi vipite hapa.
Katika mkutano uliolenga kuleta suluhu baina ya wafanyakazi wa kampuni hiyo, mkandarasi Beko na serikali ya wilaya ya Rufiji ili kumaliza changamoto ya malipo ya wafanyakazi baada ya mkandarasi kuwatangazia ujenzi kusimama bila kujua hatima ya malipo yao, mwakilishi wa wafanyakazi hao Burhan Nguli akasema.
Tangu tufike tupo tu, yani humo mtaani unapotuona tumeshakuwa wanakijiji wa Kilimani sasa. Maana hamna chochote tunachokifanya zaidi ya kuamka asubuhi na sisi kwenda kuokota maembe huko. Jana tukaona tuitane wafanyakazi ili tuongee na kiongozi nini hatima yetu.
Jambo la kwanza ni kutengeneza fensi ambayo itakayozunguka katika ofisi yetu ya Kilimani Mashariki. Na jambo la pili ni kuingizaji wa umeme katika ofisi yetu ya Kilimani Mashariki. Lakini jambo la mwisho ni utoaji wa mifuko 300 ya simenti katika kijiji cha Kilimani Mashariki. Na katika makubaliano hayo, kampuni ya Beko ilikubali kufanya hayo yote ndani ya wiki 2.
Luteni Kanali Sawala hajaamuru kukamatwa kwa mwakilishi wa mkandarasi kampuni ya Beko Bwana Revocatus Mira aliyekiri kuyafahamu malalamiko ya wafanyakazi hao na uamuzi wa kampuni kusitisha ujenzi huku hatima ya wafanyakazi haijulikani, alieleza kilichotokea.
Wauliza juu ya mustakabali wa huu mradi, walichonieleza ni kwamba Mila, sasa hivi kampuni kama unavyoona hatuna pesa, mradi tumeusimamisha mpaka hapo Arab Contractors atakapo tulipa. Hatuna nia ya kuacha kazi. Akitulipa na akatuhitaji tuendelee na kazi, tutaendelea kumalizia kazi yetu iliyobaki.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Kilimani Mashariki kilichopo kata ya Ngorongo wilayani Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Fortuna Suleiman, ITV.